Oye! Mheshimiwa Mwita Waitara oye! Haya, twende. DJ, twende.
Silali oye! Asanteni sana, mmenifurahisha. Ndugu zangu wapendwa, wana CCM pamoja na wananchi wa kata ya Silali, majina yangu kama nilivyotambulishwa, mimi mtoto wenu naitwa Victoria Gerald Mapesa, niliyekuwa diwani wa viti maalum, na leo mmenipa heshima kubwa kutokana na kura mlizozipiga. Asanteni sana, asante. Ndugu zangu, ninawashukuru kwa sababu chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi, kimeniteua kuiwakilisha bendera ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya udiwani kata yetu ya Silali. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wote wa kata ya Silali mnipe ushirikiano. Peke yangu siwezi, lakini najivunia mtaji nilionao mbele yangu. CCM oye! Ninajua hali ina changamoto nyingi. Changamoto hizo nazifahamu. Siendi kujifunza kazi ya udiwani. Kama nilipata udiwani viti maalum, baraza la madiwani wakaniamini kuwa makamu mwenyekiti niliyeweza kuongoza kata zote 26. Hamjakosea. Niwahakikishieni mbele yenu natamka mchana huu kweupe, nitaenda kutenda na kufanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Mimi ni mtumwa wenu, nitumeni nikatumike. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tobiko Waitara, Tobiko. Tobiko Mapesa, Tobiko. Tobiko Silali, Tobiko. Tobiko Gwitiryo, Tobiko. Tobiko na Mbogi, Tobiko. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Isaya Sangai Paulo, maarufu kama Mdachi wa Boda, mzee wa Tobiko. Ndio mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Gwitiryo, na leo tulikuwa tuna zoezi letu zuri la kurudisha fomu. Baadaye tukaja kuwasindikiza ndugu zetu wa Silali kuja kuchukua fomu. Mimi ningependa tu kusema ndugu zangu kwa ufupi sana, heshima hii ambayo mmetupatia leo, sisi tutaenda kuwalipa kazi, tutaenda kufanya kazi kwenye kata zetu mbili kuhakikisha kwamba Gwitiryo na Silali zinabadilika na zinakuwa ni mfano wa kuigwa kwenye wilaya nzima ya Tarime. Pia kwa uchache sana niwashukuru sana wananchi wote wa jimbo Tarime vijijini kuweza kumpa Mheshimiwa Waitara kura za kutosha, kwa sababu naweza nikasema Mheshimiwa Waitara ndo amekuwa mwalimu wangu wa siasa. Nimekuwa nikimfuata kila sehemu kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ya siasa. Tupige makofi. Ninawaomba sana watu wa Silali, heshima ambayo mmempa dada yetu hapa, mama yetu hapa kipenzi Mapesa, ninaomba mwende kumwamini hivyo hivyo, na siku ikifika kampeni kura zote kwake, ili Silali iendelee kuinuka na maendeleo yaendelee kusonga. Pia watu wa Gwitiryo, nasema mmechagua mtu kweli, mmemchagua mtaalamu wa sheria ambaye kabobea kwenye sheria za uchumi. Hivyo basi Gwitiryo inaenda kuinuka, inaenda kuinuka, inaenda kubadilika zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, nawatakia kila la heri. Mungu awabariki sana, asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, Yule ambaye nimeteuliwa katika kata yetu ya Mbogi, tunaomba kutupa ridhaa hii kwa kutuchagulia waheshimiwa wetu ambao tumeenda kuwachagua leo. Mheshimiwa Waitara, mbunge wetu ambaye kila siku mnamfahamu kwamba ni mchapakazi, tunamfahamu kwamba ni jembe ambalo tukilituma linafanya kutoka kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana msije mkakosea tarehe yenyewe ikifika. Kwa Waitara mtiki, Mama Samia mtiki, Mheshimiwa Mapesa mtiki, Mheshimiwa wangu hapa mtiki, na mimi hapa kwa wale wana Mbogi mlioko hapa, Chama cha Mapinduzi.
Safi! Mama Samia safi! Mama Samia! Mama Samia! Mheshimiwa Waitara! Huyo bado anaendelea. Mama Mapesa! Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wana CCM wote ambao tangu tuanze mchakato wa kutafuta wagombea, basi hilo swala limefanyika kwa amani na kwa uhuru. Ndio maana tumeweza kupata diwani kwa uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa huru na haki. Lakini pia nichukue nafasi hii kuzungumza mambo machache. Ndugu zangu, tunalo jukumu moja ambalo ni kutafuta dola. Ni kutafuta dola kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni kutafuta dola kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Waitara, lakini pia na mama yetu Mama Mapesa. Kwa hiyo wanasirari, niwaombe chonde chonde, nendeni mtafute kura. Nendeni mtafute kura kwa viongozi wetu ambao Chama cha Mapinduzi kimewaamini na kuwasimamisha. Kama Sirari tunayo mengi ya kuzungumza ambayo serikali imetufanyia.
Kwa kuwa nimekuja siku muhimu, siku ambayo mmemleta kuchukua fomu, nataka mniazime dakika chache tu niwaambie. Jambo la kwanza, tunahitaji mjue kwamba diwani huyu mliyemchagua na madiwani wote ambao wamepata fursa kupitia Chama cha Mapinduzi ambao mtawapigia kura tarehe 29 watafanya kazi kwa niaba yenu nyie wananchi. Maana yake kwa lugha nyingine, nyie wote mlipaswa kuwa madiwani kwenye halmashauri. Kwa kuwa haiwezekani tupo wengi, tunampata mmoja kwa kila kata na viti maalum ambao watakuwa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba wananchi wa Tarime vijijini wanataka madiwani ambao watafanya kazi ya kupelekea maendeleo, madiwani ambao watalinda rasilimali zilizopo ili wananchi wapate maendeleo. Na kwa kata ya Sirari nimepata Mheshimiwa Mapesa, pigeni makofi sana. Mimi tulikuwa naye baraza la madiwani, tulimpa heshima kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Kwa kazi ambayo anaenda kufanya anaijua na shida za Sirari anazijua. Mimi nilitamani nipate diwani ambaye tutaongea lugha moja. Nilitamani diwani ambaye nikitaka kuja Sirari aniandalie mkutano asinivuruge. Nilitamani nikija Sirari tuongee shida za wananchi, sio shida ya mtu mmoja mmoja. Nataka niseme nimefurahishwa sana kupiga kura Mheshimiwa Mapesa. Kama mbunge wenu, kwa kuwa mtapiga tiki tarehe 29, nataka niwahakikishie tutachapa kazi sana hapa Sirari. Kwa hiyo mmefanya kazi nzuri, na mtakieni kila la heri, muendelee kutuunga mkono. Na hapa Gwitiryo jirani yenu tayari unaona mahusiano yameanza. Huwezi kutenganisha watu wa Sirari na Gwitiryo, kwa sababu hata wakazi wengi wa Gwitiryo kipato chao ni hapa Sirari. Uongo kweli? Mshikamano huu, mshikamano ndio mimi nilikuwa nahitaji kama mbunge, kwa sababu ninapokuwa niko bungeni, diwani akinipa shida za wananchi wake, tukaongea lugha moja, inaanza safari, anaandaa mkutano, hatuwezi kukwama. Kwa hiyo nawatakieni wote waliopata fursa. Tunajua kuna diwani Pemba, tuna diwani pale Mbogi, Wakisaina yuko pale, tuna Saramba, tuna madiwani 26. Nina hakika tarehe 29 tutapata nguvu. Maneno haya nimeyasema jana, nitawakumbusha kwenye kampeni. Tunataka kura tatu muhimu: kura ya Mheshimiwa Rais na mgombea mwenza Balozi Dr. John Emmanuel Nchimbi, kura ya mbunge mimi ndugu yenu, na kura za madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mkishafanya kazi hiyo, hii habari ya maendeleo, habari ya kuwasemea hiyo sasa tuacheni, tutachapa kazi sana. Kwa mimi nawatakia kila la heri, uchaguzi mwema. Tunataka mkatume salamu. Sio mimi nimejeruhiwa sema na majeruhi na makovu mengi, si ndio? Lakini kupitia kura zenu nimepona makovu. Na mimi nimesema watu wa Tarime vijijini, kazi yangu ni moja tu, kuchapa kazi. Sawa sawa. Hivi viporo vilivyobaki hapa, kulikuwa na figisu figisu hapa, mnajua Mheshimiwa Mapesa, nafikiri tutaenda Matongo, tutaanza ukurasa mpya. Watu wa Sirari wanataka ustawi wa jamii. Watu wa Sirari wanataka kusemewa kero zao. Na kama jambo linawezekana waambiwe. Kama haliwezekani pia waambiwe. Hawataki longolongo. Uongo kweli? Tunataka mji huu ufanane na mji uliopo jirani Bondeni.